Another beautiful Thursday katika Mfahamu Kiongozi, where we get to hear stories from different leaders. Na hii leo kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki nitakuwa nikizungumza naye Seneta Maalum Gloria Orwoba. Najua ni jina ambalo umelisikia katika ulingo wa siasa, kusikia story na historia yake. Tunamjua katika masuala ya uongozi na kutetea haki za binadamu, lakini alitoka wapi? Historia yake ni gani? Maisha yake ni gani? Changamoto ambazo amepitia. Na kiongozi yeyote yule ambaye ungependa nizungumze naye ni kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Asante sana Senator. It's been a minute, nimekutafuta sana.
Ai, finally nimefika kwa show yako.
Eh? Asante sana.
Finally.
Niambie Gloria ni nani?
Ah, Gloria ni nani? Glo.
Gloria ni nani? Tukiuliza Gloria ni nani?
Gloria ni mama. I'm a mother. I am a sister.
Yeah.
I'm a daughter. I am a leader to some people, a friend. Yani niko na a very I wear many hats.
You wear many hats.
Lakini mimi naweza sema ni msichana ambaye ametoka Kisii County.
Yes.
Born and raised in Nairobi.
Yes.
However, spent quite some time tukiwa pale Kisii.
Yes.
All the holidays baba yangu alikuwa anatupeleka Kisii.
Yes.
Na sisi kitu ambacho watu wengi hawajui, tukiwa four daughters tumelelewa na a single father.
Not mother.
Not mother, a single father.
Four daughters.
Four daughters.
You've been raised by Yes.
Mimi na dada zangu watatu. Tangu utotoni, I think from maybe when I was like 7, 8 years, we've been raised by my father.
Why so?
Because my parents separated and my father really fought and he insisted he wanted to be the one to raise his children.
They got the custody.
Alafu unajua hizo siku sasa mtu akienda pale family court nini nini, akaweza kupata full custody and we were raised by my father.
Maisha ilikuwa namna gani katika wasichana wane?
Maisha ilikuwa interesting kwa sababu unajua tuko wasichana wanne, alafu kuna vitu ambavyo watu wana imagine mtaenda kuuliza mama yako ama kuwa Parents Day nini kama msichana, alafu kisha wakifika pale wanapata ni baba yangu ndio yuko ana represent.
Yes.
Kwa hivyo it was me, I thought it was normal because my father alifanya ikawa ni kama kitu yoyote ambayo mnataka kuongea, make sure you come to me. But now later when we grew up, niliambiwa kumbe we were abnormal.
Society iliwaambia this is not the way.
Ndio tunakuja kwambia, hey, unajua tulikuwa tunashangaa mko wasichana nne mnalelewa na your father only, all the meetings alikuwa anakuja shule. You can imagine even my first period and things like that, ilikuwa ni my father who was there.